Mimi kama mkurugenzi siwezi kukubali pia, na hili jambo litaendelea, na nitumie fursa hii kuwaasa wengine mainjinia kwenye miradi mingine. Nimeanza ufuatiliaji wa miradi kila mmoja kuangalia kama fedha zilizoletwa na walichoelekeza kufanya ndicho kinachofanyika, kwa sababu nimekuta kuna mambo ambayo miradi haiishi. Kuna ujenzi wa jengo la utawala, serikali kuu imeelekeza tutumie milioni 77, lakini wao wametengeneza BOQ ya milioni 140. Tuna jengo la maabara ya chemistry na fizikia, I mean chemistry na biolojia. Mkataba ulioko pale ni wa kujenga kwa milioni 102, lakini wamempa mtu kwa milioni 160. Nimeelekeza mkuu wa shule kusimama kazi ambaye alikuwa anasimamia yule mradi, na mtu anaweza kajiuliza kwa nini mkuu wa shule? Mkuu wa shule ndiye katibu wa kamati ya ujenzi, lakini ndiye katibu niliyempa mwongozo, ndiye katibu aliyetengeneza mikataba ya mafundi, lakini pia injinia aliyetengeneza BOQ, kwa sababu hatutengenezi BOQ from vacuum kwamba umeota tu. Fedha yoyote ya serikali kuu inakuja na mwongozo. Lakini ya tatu ni mkuu wa idara hiyo ya ujenzi, afisa elimu sekondari, naye ajitathmini. Waziri alimueleza na mimi namueleza leo. Tumekwenda Magaoni sekondari, tumekuta changamoto hiyo hiyo, injinia akasimamishwa. Tumekwenda Usagara sekondari, ujenzi wa bwaro zimeletwa milioni 130, wamejenga bwaro la milioni 170. Tumekwenda Ummy Mwalimu sekondari, wamepewa milioni 470, wametengeneza BOQ ya milioni 700, miradi imekwama pale, ni magofu tupu. Leo nakwenda tena Kiomoni sekondari nakuta issue hiyo hiyo, kuna tatizo somewhere kwenye hii idara ya sekondari.